Katika chaneli yetu ya Middle Simba. Ili uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza subscribe button nyekundu chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayokuja. Asante.
Ehe, tarehe 7 ya mwezi wa 8 mwaka huu wa Makonde kutoka kule mkoani Mtwara hawataimba tena kila munu ave na kwao. Right now wataimba yo ye baba. Kama naona vile ndugu zangu kutoka kule mkoani Mtwara wa Makonde, kina Liuche, kina Matwari, kina Lukwekwe, kina Manguna, kina Lihumbo, kina Ligwemba, kina Mkumba, kina Mkuchika, kina Chidoli, kina Malocho, kina Mtavala, kina Mnyadi. Majina ya Kimakonde hayo, usije ukazani mizizi ya dawa. Hayo ni majina ya ndugu zetu wa kule kusini mwa Tanzania wa Makonde. Kina Chinemba, kina Namihambi, kina Livanga, kina Mtuli, kina Mtulile, kina Mponda, kina Chilindima, kina Chinumba, kina Makwedo, kina Chiako, kina Chang'ang'a. Kuna mtu anaitwa Chang'ang'a, kina Chunda, kina Namchunda, kina Chimkoja. Wana majina kidogo magumu, ni majina ya Kibantu haya, majina ya kikabila kutoka hapa hapa East Africa. Kama naona vile ndugu zangu wa kule mkoani Mtwara wa Makonde wakiimba yo ye baba. Baada ya kutopiga show kule mkoani Mtwara kwa muda wa miaka 9, hatimaye Alikiba anarejea siku ya tarehe 7 ya mwezi wa 8 mwaka 2020 kufanya balaa ambalo ye mwenyewe amesema kwamba asiwadanganye, hajui kitu gani kitatokea kwa sababu ana vibe lisilokuwa la kawaida la kuwaburudisha wa Makonde wa ukoo mkoani Mtwara. Kuna taswira moja ilikuwa imejengeka sio tu miaka hivi karibuni, hata nyuma pia. Ukikuta msanii mkubwa anatokea mkoa fulani, basi wasanii wengine lazima muogope kwenda mkoa ule. Mfano Diamond Platnumz anatokea kule mkoani Kigoma, basi wasanii wengine inabidi muogope kukanyaga kule mkoani Kigoma. Rayvanny akiwa anatokea Mbeya, basi inabidi HARMONIZE aogope kukanyaga kule mkoani Mbeya. Lakini HARMONIZE anatokea huko mkoani Mtwara, tena Tandahimba kule wilaya ya Tandahimba, na Alikiba anakanyaga huko huko mkoani Mtwara na anaenda kufanya balaa ambalo ye mwenyewe hajui kitu gani kitatokea. Yani akijaribu kuexpect anahisi balaa linaweza kuwa kubwa zaidi ya hivyo ambavyo anajaribu kuexpect. So ni balaa ambalo kiukweli tusubirie tuone hiyo tarehe 7 ya mwezi wa 8 itakuwa ni mkesha wa sikukuu ya wakulima nchini Tanzania, tarehe 7 ya mwezi wa 8 mwaka huu 2020. Alikiba anaenda kufanya balaa kwenye uwanja wa Nangwanda Sijaona huko mkoani Mtwara. Uwanja huu wa Nangwanda ulijengwa mwaka 1982, so una muda kidogo. Nadhani wengi wetu tulikuwa tujazaliwa, lakini kuna baadhi ya wahenga walikuwa wamekwisha zaliwa miaka hiyo, na una uwezo wa kubeba watu 15,000 tu nadhani wakiwa wamekaa katika viti, lakini wakiwa wamesimama kama mishale, nadhani unaweza kubeba watu wengi zaidi ya hapo. Na mara nyingi umekuwa ukitumiwa kwa shughuli za mpira wa miguu, na watu wengine wanauita Umoja Stadium. So Alikiba anaenda kukinukisha hapo kwenye uwanja wa Nangwanda Sijaona mkoani Mtwara, na unapatikana wilaya ya Newala bila shaka. Mkoa wa Mtwara una wilaya 1 2 3 4 5, una wilaya 5. Kuna wilaya ya Mtwara, kuna wilaya ya Masasi, kuna wilaya ya Newala, kuna wilaya ya Nanyumbu na wilaya ya Tandahimba. Tandahimba ndiko anakotoka HARMONIZE. Kama HARMONIZE atakuwa ameenda nyumbani kusalimia, basi huenda hiyo tarehe 7 ya mwezi wa 8 anaweza kwenda pale uwanja wa Nangwanda Sijaona kuangalia show ya Alikiba au Alikiba akiwa anakiwasha. Muda sasa hatujashuhudia wasanii wakipiga show katika majukwaa makubwa kutokana na tatizo ambalo lilikuwa limetukumba, tatizo la corona. Lakini naona nchini Tanzania hali inazidi kuimarika na sasa hivi michezo imeruhusiwa na club pia watu wanapati na vitu kama hivyo. So Alikiba pia hiyo tarehe 8 ataenda kukiwasha huko mkoani Mtwara. Ebane, kama unakumbuka mwezi June HARMONIZE alikuwa na show yake kule mkoani Mtwara kwenye uwanja huo huo wa Nangwanda, ilikuwa ni HARMONIZE Tour. Lakini pia mwezi Novemba mwaka 2018 Wasafi Festival pia ilifanyikia huko huko mkoani Mtwara kwenye uwanja huo huo wa Nangwanda Sijaona Stadium. Diamond Platnumz alipanda kwenye stage, HARMONIZE alipanda kwenye stage, Rayvanny alipanda kwenye stage. This time around Alikiba pia anaenda kushare uwanja mmoja ambao wasanii wakubwa kutoka hapa East Africa wamekanyaga pale. Ebane, naomba nikuache hapa na moja kati ya show ambayo Alikiba aliwahi kuipiga miaka ya nyuma. Sio miaka ya nyuma, hii ilikuwa ni Fiesta ya mwaka jana bila shaka. Jina langu naitwa Middle Simba. Bye bye till the next time.
Na umesha izima. Ililililililili.
Yeah. Yep. Yeah. Ule ugonjwa uloniacha nao, ule ugonjwa uloniacha nao, bado sijapona, hata mapenzi uloniacha nayo, hospitali za dunia nzima nimezunguka kote, mana ngoma sina. Hii nyimbo ya Mshumaa, dedication kwa jasiri mwongoza njia Ruge Mutahaba. Nyosha mikono moja juu kwa Ruge Mutahaba. Tanzania, Dar es Salaam. Put your hands up. Ruge amefanya watu wengi wana furaha. Put your hands up. Kote huko, put your hands up. Put your lighters up. Washa taa, washa taa. Thank you. Yep. Ever. Ule ugonjwa uloniacha nao, ule ugonjwa uloniacha nao, bado sijapona, hata mapenzi uloniacha nayo, hospitali za dunia nzima nimezunguka kote, mana ngoma sina. Hii nyimbo ya Mshumaa, dedication kwa jasiri mwongoza njia Ruge Mutahaba. Nyosha.
Mikono moja juu kwa Ruge Mutahaba. Tanzania, Dar es Salaam. Put your hands up. Ruge amefanya watu wengi wana furaha. Put your hands up. Kote huko, put your hands up. Put your lighters up. Washa taa, washa taa. Thank you.